Set limits. Jaribu kuweka mipaka. Mipaka ninayoizungumzia ni ile kama tunaweza kusema screen time limits. Screen time limits sijui wengi wataweza, lakini ni kitu muhimu sana, inabidi kuanza ku dive deep na kujifunza na kujua namna gani tunaweza, kwamba kuna mida fulani inabidi useme ndio mwisho wa kutumia simu, kwamba kuanzia sasa hivi situmii simu. Au sorry, sijui kitu gani wala leo. Tumcheki daktari baadaye, kuna shaka. So screen time limits, kwa maana kwamba nitatumia simu labda kwa masaa fulani, au kuna masaa fulani sitatumia simu. Discipline kubwa sana inatakiwa katika kufanya hili, kwa sababu unajidhulumu au unajibania kitu ambacho nafsi yako inapenda sana. Fikiria kama wewe unapenda sana TikTok, na TikTok ilivyo, najua kwa sababu ni una scroll tu, ukiscroll kitu kingine kipya, ukiscroll na kila unachokiona, yani wenyewe wanaita pambe huko mtaani, si ndio? Kila unachokiona kiko yani on point, yani kinakimbiza. Kwa hiyo lakini ujue kwamba nitajiwekea time limit, nitajiwekea limitation kwamba sitagusa simu labda muda fulani, au labda saa 3 usiku itakuwa mwisho wa mimi kutumia simu, au labda saa 2 asubuhi mpaka saa 5 sishiki simu, labda ni muda wa kazi, alafu saa 5 labda mpaka saa 6 nitashika simu. Ukianza kujitengenezea hivi, utaanza yani wewe sasa simu yako baada ya kukumiliki wewe utaanza kuimiliki simu yako, kwa sababu umeweza kufanya vizuri kabisa kitu kinaitwa limits. Umefanya screen time limits, umeweza kuset limitations za muda ambao kutumia simu. Pia kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia hapa hapa katika kufanya hii tunaita screen time limitation ni pamoja na kuwa na maeneo labda katika nyumba yako au katika maeneo fulani ukienda unasema kabisa eneo hili ni phone free zone, kwamba huku bwana simu hairuhusiwi. Kama vile baadhi ya maeneo ukiingia viatu haviruhusiwi, ndio maeneo kama hayo, kwamba umekuja ulivyotoka huko ulikuwa navyo, lakini ukifika hapa peku kuanzia hapa, sawa. Pia kama labda unaenda library au sehemu unaenda kwenye maongezi na watu, kwamba hapana, hapa simu tutazima. Kama vile sisi tunavyoingia kwenye ibada simu tunazima au tunaweka on flight mode, hiyo pia sawa sawa. Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana. Lakini pamoja na kutambua zile application ambazo labda zinakukimbiza, zinakufanya yani kila saa unataka kuangalia simu yako, au kila notifications zikiingia, basi zima hizo notification. Rahisi tu, unaweza ukazima notification kwamba sihitaji kuangalia WhatsApp kila ujumbe wa WhatsApp unaoingia. Kwa mfano mimi simu yangu iko hivyo. Sio kila ujumbe wa WhatsApp unaoingia kwenye WhatsApp mimi nashika simu. Hapana. Nashika simu nitakapotaka. Kwa hiyo nitakapotaka ndio nitaenda kwenye WhatsApp. Oh, kuna message 15 ndio nitazisoma. Ikiwa kila saa, ina maana hiyo simu itakuwa hauwezi hata kufanya kazi, si ndio? Kwa hiyo muhimu sana.